Kwingineko, wasichana wanne ambao ni washukiwa wa ugaidi waliokamatwa katika eneo la Elwak wataendelea kuwa rumande baada ya hakimu mkuu wa Mombasa Richard Odenyo kuamuru wasipewe dhamana. Hata hivyo, Odenyo amesema kwamba wanaweza kuomba dhamana wakati kesi kamili itakapoanza kusikilizwa na pale pande zote zitakapokuwa zimewasilisha hoja zao. John Juma amekuwa akifuatilia kesi hii na tunaungana naye ili atujuze mengi zaidi kutoka Mombasa.
Ni uamuzi ambao ulisubiriwa kwa hamu kuu na jamaa za washukiwa, hasa baada ya uamuzi huo kuahirishwa zaidi ya mara tatu wiki jana, wengi wakitaka kujua iwapo washukiwa hao wangeachiliwa huru kwa dhamana au la. Na baada ya ngoja ngoja, hakimu mkuu Richard Odenyo akasoma uamuzi wake uliowanyima washukiwa dhamana na hivyo basi kuashiria kuwa washukiwa hao wataendelea kuwa rumande. Kwenye uamuzi wake, Odenyo alisema washukiwa ambaye mmoja wao ni raia wa Zanzibari, Tanzania, wanakabiliwa na mashtaka yanayohusu ugaidi, na kwa msingi wa misururu ya mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara yanayoshuhudiwa nchini asingewapa dhamana. Hata hivyo, ameamuru upande wa mashtaka kuharakisha uchunguzi na shughuli za kesi hiyo, ikizingatiwa washukiwa wataendelea kuwa kizuizini. Kesi yao imeratibiwa kotini tarehe 12 mwezi Juni. Kwa mjibu wa polisi, washukiwa watatu ambao ni wasichana wasomi wa vyuo vikuu Mariam Said, Hadija Bakar na Umul Khair walikamatwa mwezi Machi mwaka huu katika eneo la Elwak, polisi wakidai walinuia kuingia Somalia ili kujiunga na kundi la kigaidi. Mshukiwa wa nne Halima Aden Ali alikamatwa kati ya Machakos na Nairobi. Polisi walidai ndiye amekuwa mpanga njama kwa kina dada hao. Awali polisi walihusisha washukiwa hao kuwa na nia kuu kujiunga na kundi la kigaidi la ISIS nchini Syria. Ni miongoni mwa kesi ambazo zitasubiriwa sana kuona mwelekeo zitakazofuata, hasa ikizingatiwa hofu iliyopo kuwa makundi ya kigaidi yanasajili vijana wa Kenya kujiunga nayo, wakati ambapo Kenya pia inashiriki vita vikali dhidi ya ugaidi. John Juma, KTN, Mombasa.